Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni London Train. Kama unavyoiona kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna mtu. Wazungu wote wamekimbia kwa sababu ya coronavirus, wako majumbani. Tumebaki sisi tu ambao tunafunikwa na damu ya Yesu Kristo, hatuogopi coronavirus. Bwana Yesu asifiwe. Treni nzima ina mabehewa 12 inanipeleka ninakotaka kwenda. Hadi raha kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 4. Neno la Mungu linasema shetani amewapofusha akili wasioamini ili wasione nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu. Shetani amewapofusha akili wasioamini ili wasione nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu.
We will shortly be arriving at Coulsdon South.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuwa unaangalia lakini wewe ni kipofu. Ukiangalia katika neno la Mungu kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo, Biblia inatuambia kwamba Adamu na Eva, Mungu akamuuliza uko wapi? Akasema nimejificha kwa sababu niko uchi. Siku zote alikuwa uchi. Yeye na mke wake walikuwa uchi, lakini walikuwa hawajioni. Kumbe unaweza kuwa una macho unaangalia lakini hujioni. Biblia inatuambia kwamba shetani amewapofusha akili wasioamini. Unbelievers wamepofushwa akili, hawaoni, yani hawaioni nuru ya Yesu Kristo, hawaioni nuru ya Injili, hawaioni utukufu wa Yesu Kristo aliye sura ya Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza kuwa uko mahali hapo, wewe ni kipofu. Unaangalia, unatembea, lakini wewe ni kipofu. Ninao mfano mwingine katika kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 6 na mstari wa 17 hivi ukiendelea mpaka 20. Biblia inatuambia kwamba Elisha alikuwa na mtumishi wake anaitwa Gehazi. Siku moja wakazungukwa na maadui. Biblia inatuambia kwamba mfanyakazi wa Elisha, yule mtumishi wa Elisha Gehazi, akakimbia akaenda akamwambia nani? Akamwambia Elisha, tumezungukwa na majeshi ya maadui. Hebu angalia huko nje. Elisha akamwambiaje? Akamuomba Mungu akasema, Mungu, hebu mfungue macho yake huyu kijana aone sisi tulivyozungukwa.
Please mind the gap between the train and the platform. This station is Coulsdon South.
Gehazi alikuwa sio kipofu, alikuwa na macho lakini alikuwa haoni.
This train terminates at Peterborough.
Kumbe unaweza kuwa na macho unaangalia lakini huoni.
We will be calling at East Croydon, London Bridge, London Blackfriars, City Thameslink.
Sisi tunaona kwa sababu tumefunguliwa macho na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Yesu ni raha. Haleluya. Unakuwa umefunguliwa macho, unakuwa unauona utukufu wa Mungu, unakuwa unamsikia Yesu akiongea ndani yako, unamsikia Roho Mtakatifu akiongea ndani yako. Haleluya. Yesu akasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 15, ninayajua matendo yako, ya kwamba sio moto wala si baridi. Unajua kuna wengi wanaoenda kanisani, kuna wengi ambao wanasema wameokoka, kuna wengi wanaosema mimi ni Mkristo, lakini Yesu anasema ninayajua matendo yako, wewe si moto wala si baridi. Ingekuwa vizuri ungekuwa moto au ungekuwa baridi, kwa sababu ukiwa vuguvugu Yesu anasema anakutapika. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wana macho lakini hawamuoni Yesu Kristo, wale ambao hawamwamini Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba wamekuwa ni vipofu, hawamuoni Yesu, hawamtambui, hawaitambui nuru ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaendelea katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 15 akasema kwamba wakati mwingine wanajifanya kwamba wao ni matajiri, wanajiona kwamba wamefanikiwa, wanajiona kwamba sisi hatuhitaji kitu. Kumbe Yesu anasema hujijui kwa sababu wewe ni kipofu. Biblia inasema kwamba hujijui kwamba wewe ni mnyonge, tena huna lolote, tena ni maskini, ni kipofu, tena uko uchi. Ingekuwa vizuri ukanunua dhahabu. Yesu anasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15, ingekuwa vizuri ungenunua dhahabu iliyosuguliwa sana ili upate kupata vazi la kuvaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, watu wa Mungu, nataka kuwatia moyo wale watu wa Mungu, wale ambao tayari wameokoka, wale tayari ambao wanampenda Yesu Kristo. Tumevalishwa vazi, tunaliona vazi, vazi la wokovu, Nuru ya Yesu Kristo. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso, Wathesalonike wa pili na sura ya 2 na mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba inatupasa kumshukuru Mungu daima kwa kuwa alituchagua tangu mwanzo. Haleluya. Yesu alituchagua tangu mwanzo ili tuokolewe na kutakaswa na Roho Mtakatifu na kumwamini na kumwamini na kumwamini kweli. Tulichaguliwa tangu mwanzo, tangu kuumbwa kwa ulimwengu sisi tulichaguliwa. Haleluya. Biblia inasema hata katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, maana Mungu anawajua tangu mwanzo, pia aliwachagua tangu mwanzo mpate kufanana na mfano wa mwanae. Haleluya. Mungu anatujua Bwana. Mungu alituchagua tangu mwanzo, tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mungu amekuchagua mwana wa Mungu. Usitikisike na jambo lolote. Usiogope kitu chochote. Haleluya. Usiogope. Biblia inasema ya kwamba, je, ni nini? Ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Je, ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Ni nani? Ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Haleluya. Ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Wala si mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala waliopo juu, wala watakaokuja, wala wenye uwezo, wala walio chini, wala kiumbe kingine chochote hakiwezi kututenganisha na upendo wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka nikutie moyo wewe mtu wa Mungu. Haijalishi shida unayopitia, haijalishi tabu unayopitia. Nataka uendelee kujua kwamba Yesu alikuchagua tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Biblia inatuambia tangu mwanzo Mungu alituchagua. Warumi 8:29 anasema maana Mungu anawajua tangu mwanzo. Mungu anawajua tangu mwanzo. Pia alituchagua tangu mwanzo tupate kufanana na mfano wa mwanae. Haleluya. Mungu akubariki, akuinue, akutetee, akupiganie. Kitu chochote kisikutenganisha na upendo wa Yesu Kristo. Angalia mimi napanda treni saa hizi. Treni nzima niko peke yangu kwa sababu watu wote wanaogopa coronavirus. Mimi nafanya kazi hospitali na corona napambana nayo kila siku. Lakini nilipimwa sina corona wala nini. Kwa sababu ni kitu gani kitakachotutenganisha? Mimi niliyechaguliwa na Yesu Kristo.
We will shortly be arriving at East Croydon.
Bwana Yesu asifiwe.
Change here for other national rail and tramlink services.
Ninakutia moyo. Endelea kumtumikia Mungu. Achana na watu wasiomwamini. Ukiwaambia neno la Mungu akikataa, achana nao. Biblia inatuambia katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Shetani aliwapofusha akili zao wale wasioamini ili wasiione nuru ya Injili ya utukufu wa Yesu Kristo aliye sura ya Mungu. Usibishane nao. Unawaambia habari za Yesu hawataki, unawaacha kwa sababu ni vipofu. Adamu na mkewe, nimenarudia tena, Adamu na mkewe walikuwa wako uchi, lakini walikuwa hawajijui mpaka siku Mungu alipowafungua macho. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.